Sawa? Yaani Duncan Nyoni pia hao ni wachezaji ambao yani tayari washaonekana toka zamani, washachunguzwa wakaonekana kwamba hawa hata kama akiondoka Chama nafasi ya Chama atakava nani? Nani? Peter Banda. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana ipo hivyo. Mimi na imani katika siku ya leo ushindi tunachukua na tuweze kuwaonyesha ndugu zetu wale utopolo wale. Utopolo tuwaonyeshe kwamba sisi tunajua mpira Simba. Sisi ni mashabiki kindakindaki.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji, hawa ni washabiki mbalimbali wa Simba Sport Club wakielezea kuhusiana na siku ya leo, kuhusiana na timu yao ya Simba ambao wamejipanga vizuri kuweza kuchuana vikali katika siku ya leo. Lakini kwa mara ya mwisho pengine tuweze kufahamu nini sasa unawaambia washabiki wa Simba Sport Club katika siku ya leo ya Simba Day?
Kwanza niweze kuambia, kwanza niweze kuwapongeza viongozi wangu, sawa, wakina Babla Mo awe na msimamo huo huo, na Babla awe na kazi hiyo hiyo aendelee nayo, na vile vile ya katika vazi langu hili ina maana nimedesign kwa niaba ya mavazi yaliyotoka madoli yale. Ina maana madoli yale yametoka Mo Rafiki na haya kwangu ni Kamshange Rafiki, kana kwamba sote ni kitu kimoja. Na vile vile mashabiki wa utopolo waone kwamba sisi tunajua, waige kwamba nao walete madoli kama ya Simba, na wakiiga ina maana hawajui chochote.
Okay, unatoa salamu kwa Haji Manara pengine katika siku hii ya leo.
Haji Manara mimi nasema popote alipo awaangalie wanaume.
Msukule.
Msukule ule ni msukule wa pembeni. Msukule na maana msukule ndio hapo. Kijana wangu ameuleta msukule. Kwa hiyo niseme Haji Manara abaki na misukule yake huko huko. Yeye kwetu sisi sasa na chemba ya choo. Anatoa harufu tu.
Okay, nikushukuru sana.
Yeah,
na mtazamaji, hawa ni washabiki wa Simba Sport Club ambako leo wamejitokeza katika uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa ambako wakielezea furaha chereko mbalimbali za leo ni siku yao, ambako pia wamefika katika uwanja huu hayati Benjamin William Mkapa kuweza kushuhudia Simba Day ikiweza kufanya vizuri katika sehemu mbalimbali. Basi endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufuatilia kipindi hiki cha michezo katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam.